شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na ziada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadana ila alkhairi wa ab'adana ni shari wa ahya alfadai, mtume ambaye ametuongoza katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari na ameuhisha mambo yaliyokuwa bora. Leo tupo katika swali la 88 ambalo nasema ma yujad hal yujadu fil islami bid'atun hasanatun, je, hupatikana katika Uislamu uzushi uliokuwa mzuri? Kama tulivyopita hapo mwanzo kwamba bid'a ni mtu kuzusha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuifanya. Na je, katika hiyo ibada, je, kuna ibada ambayo itakayozushwa na hiyo ibada ikawa katika picha nzuri au sura nzuri, kisha ikanasibishwa kwamba ni bid'a au ni uzushi uliokuwa mzuri na faha kutumika? Jibu lake ni kwamba la yujadu fil islami bid'atun hasan, katika Uislamu haipaswi wala hapapatikani jambo hilo, mtu kuzusha kilichokuwa kizuri na kukinasibisha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, muda ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukifanya wala kukithibitisha jambo hilo. Na hilo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu bid'atin dalala, kwamba imeenea katika umum kwamba kila uzushi itakaozusha katika dini, katika ibada, basi huu ni upotevu. Rawahu Muslim. Swali la 89, mal mawaqifu min ahli bid'ah, yapi mawaqif ya watu wa bid'ah? Jibu lake ni kwamba alwajibu hadharu min ahli albid'ah, ni kujitahadhari kutokana na watu wa sempuli hiyo, watahdhiru minhum, na kuwatahadharisha jambo hilo watu ambao wenye kuzusha mambo hayo katika ibada, watarku mujalasatihim, pamoja na kuacha kukaa nao, wanadhari fi kutubihim, pamoja na kuvisoma vitabu vyao. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, amesema Ibn Abbas, la tujalis ahlal hawai, usikae na watu wa wenye kuendesha dini kwa matamanio yao. Fa inna mujalasatahum, hakika kukaa nao watu hao, mamrudhatun liqulubi, ni kuuguza moyo, bi maana kwamba moyo wako utakuwa wenye kupata jeraha na wenye kupata shida na tabu na dhiki, bali kutakuwa kwako wewe ni kuuguza moyo wako. Al-Inabatu, katazame katika kitabu kinaitwa Inabatu, mjeredi wa pili, ukurasa wa 438. Qala Imamu al-Baghawi, kadhalika amesema al-Imamu Baghawi rahimallahu ta'ala, waqad madati sahaba, hakika wamepita masahaba, wattabi'una, pamoja na tabi'ina, wa atba'uhum, pamoja na viongozi wao au wafuasi wao, walulamau sunani, na wale wanachuoni katika sunna, ala hadha mujtamiina, juu ya huko mujtamiina muttafiqina ala muadati ahli bid'ah, juu ya kukubaliana au kuwafikiana juu ya kukaa mbali na watu hao, wa muhajaratihim, pamoja na kuwahama, kuwakimbia hasa. Swali la 90, ma hukmu tarki salati, ipi hukmu ya Muislamu kuacha swala? Jibu lake ni kwamba atarku salati kufrun, kuacha swala huo ni ukafiri. Lihadithi Jabir Radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salati. Hakika baina ya mtu pamoja na ushirikina na ukafiri, utofauti wao mtu huyo ni kuacha ibada, kuacha swala. Kwa hiyo hadithi hii inatujulisha kwamba yoyote mwenye kuiacha ibada, mwenye kuacha swala, basi huyo anaingia kwenye ukafiri. Naam, swali la 91, ma hukmu takfiru almuslimina bighairi alhaqi, ipi hukumu ndani ya Uislamu kuwa kufurisha Waislamu wengine pasipokuwa na haki, pasipokuwa na sababu? Jibu lake ni kwamba muharamun, jambo hilo ni lenye kuharamishwa, haifai Muislamu kumkufurisha Muislamu mwenzie pasipo na sababu. Wa huwa ashaddi dhunubi, inaingia katika madhambi makubwa mno. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuma rajuli, ima mtu yoyote, qala li akhihi, amesema kumwambia ndugu yake, ya kafir, ewe kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, hakika jina hilo litamrudia katika hawa wawili mmoja wao, inkana kama qala, ikiwa kama atakavyosema hilo tamko kweli kweli kafiri, wa illa, na kinyume na hivyo kasema liyakuwa sio kafiri kweli, rajaat alai, tamko hilo litarudi kwake yeye, litamrudia. Kwa hiyo haifai kwa Muislamu kumwambia ndugu yake Muislamu ewe kafiri pasipo na sababu za kimsingi kuitwa jina hilo.